Happiness Distori Tarimo, mimi ni mkulima, najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Nilifanya muamala, nilinunua umeme, nikatumia meseji ya Amsha Ndoto, Amsha Shangwe, nikaambiwa nichague zawadi, nikachagua zawadi ya nyumba. Baadaye nikapigiwa simu na Vodacom, wewe ni mshindi wa milioni 10. Kwa kweli sikuamini. Nikajua ni yale yale tu ya mtandaoni, kutapeliwa nini.
Happiness alipokuja kwangu kaniambia amepigiwa na Vodacom ameshinda milioni 10. Mimi nilichukulia kama utani wala sikuamini. Nilimwambia ni uongo tu, matapeli hao. Baadaye akaja akapigiwa tena, nikampa moyo tu, nikamwambia endelea kuwasiliana nao, kama ni kweli tutajua. Ndio mpaka sasa hivi ndivyo na Vodacom nimeamini kwamba ni kweli.
Nikaulizwa ndoto yako ilikuwa ni nini? Nikamwambia mimi ndoto yangu ilikuwa ni kumalizia nyumba yangu, nimeianza lakini imekwama kama unavyoiona hapo imekwama. Na nilikuwa sina mpango, yani sina mpango wa kumalizia nyumba kwenye miaka hii inayokuja. Nilikuwa sina mpango. Ukiniambia habari za hii nyumba nilikuwa sielewi, yani sijui kabisa. Lakini kweli nashukuru sasa hivi nimepata moyo, support ya Vodacom inisaidia, nyumba yangu nitaenda kumalizia. Hii milioni 10 niliyoipata itanisaidia kutimiza ndoto yangu ya kumalizia nyumba yangu na kuboresha biashara yangu kidogo, angalau inipe kipato na ufugaji pia, maana mimi ni mkulima, lazima na nifanye na niongeze na mifugo yangu. Ndoto itabadilisha maisha yangu kwa sababu kama unavyoona mazingira ninayoishi ni mazingira sio rafiki sana. Nitabadilisha, kwanza nitaishi kwenye nyumba nzuri kama watu wengine. Kama mtu ataniuliza, naambia jamani, ni ndoto niliyochagua Vodacom ndio imeniwezesha kufika hapa nilipo. Kwa hiyo siwezi kaa tena kwenye kinyumba cha udongo kama hivi.
Napenda kuwashauri wawe washiriki, wasipuuzie, sababu ni mambo ambayo ni ya kweli. Sasa hivi nimeamini kwamba ni kweli kabisa.
Sijawahi kushinda zawadi yoyote maishani mwangu. Nawashauri wafanye miamala kwa wingi, wasiache kufanya miamala. Hii Amsha Ndoto ni ya kweli, sio uongo, na unashinda kweli.